Unajisikiaje pengine labda unajisikiaje labda umesafiri umbali mrefu, umeenda labda kuisupport timu yako na ikaweza kupata matokeo tofauti. Jicheki umejichora tattoo na labda umetumia pesa pengine labda kwa usafiri na maradhi mpaka kufika huko, na labda timu yako inavyokosa yale matokeo ambayo umeyatarajia, unajisikiaje pengine kwa hali yako inakuwaje?
Katika vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu katika maisha yangu ni naelewa nini maana mpira. Afu naelewa mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo hata tukifungwa mimi nitaumia, lakini huwa na uwezo wa kurudi haraka sana. Okay, nikachukua kawaida kama ni mpira. Kwa hiyo tukidraw vile vile tumeshinda na furahi. Nimeenda Arusha, nimerudi tumeshinda. Kwa hiyo mimi ni furaha. Sijalala, tumechoka, tumetoka njiani nini. Lakini nikifika nyumbani sasa hivi naoga maji naenda kazini. Yaani nina furaha kabisa na wala sina tatizo lolote.
Lakini kweli sometimes nyinyi mashabiki wa mpira huwa mnatoroka kazini na mnadanganya.
Mimi nafanya kazi binafsi, of course naitoroka kazi yangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe na maamuzi ya kazi yangu. Kwa hiyo na uwezo.
Lakini wapo hao wapo.
Wapo, lazima tutoroke. Kwa Simba utajeje kuondoka kazini, utajeje kuomba ruhusa, utajeje kudanganya? Lazima utadanganya kwa Simba. Mapenzi ya mtu, mtu anakuwa na mapenzi na kitu, that's why anafanya vitu kama hivyo hapo. Yeah.
Unaonaje msimamo wa ligi jinsi unavyoenda na yani, viporo ambavyo vimebaki ambavyo ndio mnaendelea kuvitafuna sasa hivi, labda kwa Simba unavyoiona namna ambavyo ligi inavyoenda unaitazamaje?
Kwa timu yetu tunavyoenda sasa hivi mimi naona kama tutashinda, tutachukua ubingwa. Tutautetea ubingwa wetu. Tuna viporo vinne ambavyo tumebaki. Tumebakiza viporo vinne. Hivyo viporo tukivimaliza basi hicho ndo cha muhimu sana, lakini mimi na imani kwa vile tunavyoenda ubingwa utakuwa Simba.
Game unayofuata mnacheza na Azam.
Ndio.
Unaionaje game?
Game na Azam ni ngumu, ngumu sana. Siku zote game na Azam ni ngumu. Azam ni timu bora sana na sisi tunawaheshimu sana, lakini na sisi pia tuko bora zaidi. Na sisi tunataka pointi 3 kwa sababu tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi na imani ya timu yangu na wachezaji na mashabiki wa Simba wote tuna imani kwamba hiyo game tunapaswa kushinda, japo ni ngumu, lakini tunapaswa kupata pointi 3 na ni muhimu sana kwetu.
Simba wamemleta kocha mpya, yule kocha msaidizi. Labda wewe kwa unavyoona morali ya timu na tangu aingie unaionaje?
Mimi naona ni nzuri kwa sababu hata jana nilijaribu kuangalia kwenye benchi lao la ufundi, nilikuwa namuona kocha mkuu alikuwa anamuuliza nini pale, anamuuliza vitu, yani walikuwa wanaongea. Kwa hiyo ina maana kwamba wanashirikiana. Sawa. Kwa hiyo mimi naona itakuwa nzuri sana.
Sawa, la mwisho labda naomba uelezee furaha yako baada ya kumfunga Yanga.
Mimi nilifurahi sana kwa kweli, bado furaha yangu mpaka sasa hivi bado ninayo, kwa sababu siku tumecheza na Al Ahly tumefungwa goli 5. Nilikuwa naangalia mpira kwenye kibanda, tulikuwa na mashabiki wa Yanga walitutukana matusi sana na walivua hadi nguo kwa sababu ya sisi kufungwa goli 5. Kwa hiyo mimi niliapa na nilimwomba sana Mungu, nikamwambia kwamba tunaomba Mungu sisi tuje tumfunge Yanga, yani tulipize tu ule uchungu niliopata mimi siku ile, wao kunitukana na kuvua nguo. Umeona? Nikasema lazima tufanye, turudishe. Kwa hiyo tulivyoshinda mimi ilikuwa ni furaha sana. Na kitu kikubwa cha kwanza nilichofanya nilienda mimi na tawi letu la Simba liko
Tulia kwanza, relax. Haya, liko wapi?
Mtoni. Sawa, cha urembo. Sasa baada ya kutoka uwanjani tulienda hadi pale, tulienda hadi kwenye tawi lao, tulifanya vurugu sana na Yanga walitukimbia. Kwa kweli ni furaha na mpaka sasa bado na furaha. Kufunga pia.
So vizuri lakini fanya nzuri, mwenyewe marafiki bana. Au vipi? Asante.
Haya, asante.